Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kama unafuatilia taarifa mbalimbali nchini Tanzania utagundua kwamba aliyekuwa waziri mkuu mstaafu anaitwa Fredrick Sumaye aliugua ghafla akiwa pale mkoani Tanga katika ziara ya kikazi na hivyo kulazimika kusafirishwa hadi Dar es Salaam Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Sasa taarifa ambayo tunaipokea ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe licha ya kuwa gerezani pale ametuma salamu za pole kwa waziri huyo mkuu mstaafu Fredrick Sumaye ambaye anapatiwa matibabu ya maradhi ya ghafla alipokuwa ameugua akiwa mkoani Tanga. Taarifa ya salamu hizo zimetolewa na chama chake kwa maana ya CHADEMA, ambapo imesema mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye bado yuko mahabusu gereza la Segerea na mbunge mwenzake wa jimbo la pale Bunda anaitwa Esther Matiko wamemtumia salamu za pole na kumtakia uponaji wa haraka Sumaye ili arejee katika siha njema. Aidha, taarifa ya chama hicho imeeleza kuwa Sumaye anaendelea vizuri na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari wa Jakaya Kikwete Cardiac Institute JKCI alipohamishiwa baada ya kupokelewa hospitali ya taifa Muhimbili akitokea hospitali ya mkoa wa Tanga. Aidha, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, mjumbe wa kamati kuu na waziri mstaafu Edward Lowassa, mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Patrick Ole Sosopi pamoja na viongozi wengine wa chama ngazi na maeneo mbalimbali nchini walifika hospitalini hapo kumjulia hali. Mzee Sumaye alipatwa na shida ya afya mapema hiyo juzi akiwa mkoani Tanga ambako alikuwa anaendelea na ratiba ya shughuli mbalimbali za chama mkoani humo. Kabla ya kuwasilishwa Muhimbili, Sumaye alilazwa hospitali ya Mombo kabla ya kuletwa Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa afya yake. Sasa tumuombe Mungu Sumaye apone haraka, si ndio? Wakati unaisikilizia hiyo, fahamu kwamba jana pia kuliripotiwa taarifa nyingine inayomhusu mbunge wa viti maalum wa CHADEMA anaitwa Zainabu Musa, ambaye iliripotiwa kwamba alipata ajali ya gari eneo la Dumila pale mkoani Morogoro wakati akitokea jijini Dodoma kuja Dar es Salaam. Naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu alizungumza na kusema kwamba mbunge huyo alikuwa njiani kurudi nyumbani kwake Pemba visiwani Zanzibar. Pia amesema mbunge huyo alipaswa kuhudhuria kikao cha kamati kuu cha chama hicho kinachofanyika Jumapili ya jana. Ni kweli amepata ajali japo hatujapata taarifa za kitabibu zaidi, ila ameumia katika eneo la kifua na alipatiwa huduma ya kwanza katika hospitali ya Dumila, baadaye akapelekwa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro na sasa wapo katika utaratibu ili wawalete hospitali ya taifa Muhimbili, alisema Salum Mwalimu. Mbali na mbunge huyo, abiria wengine waliokuwamo katika gari hiyo pamoja na dereva wamepatiwa huduma ya kwanza na wamepelekwa Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Unaweza ukatoa pole pia, unajua hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.